العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان والإحسان وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على نحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك الكريم علينا. أصلحنا اللهم واجعلنا صالحين، أصلحنا اللهم واجعلنا صالحين، أصلحنا اللهم واجعلنا صالحين، هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين، برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قوله تعالى: وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. Baada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuelezea kisa kama hiki na ahwali ambazo zilitukia kwa Ashabul Kahf, kuwalaza mpaka kuamsha mpaka kurejea katika hali yao ya kawaida. Wakaulizana muda gani waliokaa katika pango, wengine wakasema yawman, wengine wakasema ba'da yaumin wa hakadha. Wakamtuma mmoja wao kwenda kwenye mji ule waliotoka, waliokimbia, ili apate kuangalia azka taam, chakula kizuri apate kuwaletea. Tulisema kwamba tayari waisharejea katika hali yao ya kiubinadamu. Sasa ile utendakazi wa Mungu, miujiza ya Mungu, wametoka wamerejea katika hali yao ya kawaida. Ikawa ni lazima wataka kula, wataka kunywa, mambo ya ihtiyajati za kibinadamu kwa ni lazima wazipate. Wakamtuma mmoja wao pamoja na hadhari, na aingie kwa hali ya kuwa ana hadhari asipate kujulikaniwa. Sababu akijulikaniwa wataweza kuwaua au wataweza kuwarejesha katika ile ile mila yao ya kwanza waliotoka. Na watakapofanya hivyo wakiregea, basi Mungu awaambia walan tuflihu idhan abada, hamutofaulu milele yenu. Aya yetu ya leo Aya 21, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado atuelezea zile ahwal za ashabu al-kahf. Atuambia wakadhalika, na namna hiyo hiyo, wakadhalika, namna hiyo hiyo kama tulivyowalaza, namna hiyo hiyo kama tulivyowaamsha katika usingizi, kuna jambo lingine tumelifanya. Jambo gani hilo? A'tharna alaihim, tumewatambuza watu juu yao. A'tharna alaihim, ana a'thara ala al-ardi ay atla'ahu alayhi, yani tumejalia watu wawajue wale ashabul kahfi. Na kuna hikma fulani Mwenyezi Mungu zamani anapofanya jambo lolote huwa kuna hikma fulani ya kufanya jambo kama lile. Sasa hali iliyofuatia kwa hawa ashabul kahfi, Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kikundi fulani cha watu waende pale wawajue wale ni ashabul kahfi. Wakadhalika a'tharna alaihim, na namna hiyo hiyo vile vile tulivyowaamsha katika usingizi na tukawalaza, pia tumewatambuza watu juu yao. Limadha? Kwa nini? Au kwa hikma gani? Au pana nini? Liya'lamu, ili wale watu waliowajua wale ashabul kahfi, liya'lamu, wapate kujua. Hii ndio hikma ya Mwenyezi Mungu kuwajuza watu wale ashabul kahfi, liya'lamu, ili wapate kujua, anna wa'da Allahi haqqun, hakika wa'di wa Mwenyezi Mungu ni haki, wa anna sa'ata la raiba fiha, na hakika kiyama la raiba fiha, hakina shaka ndani yake. Idh yatanazauna bainahum, kumbuka yeye Muhammad wakati walipozozana baina yao, amrahum, kuhusiana na jambo lao hawa ashabul kahf. Tasherehesha kisha. Faqalu, baadhi yao wakasema, wale ambao Mwenyezi Mungu amewajuza ashabul kahf, baadhi yao faqalu, wakasema, ibnu alaihim bunyanan, wajengewe juu yao jengo. Ki mantiki ya hapa ilivyo, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwajuza wale watu na kuwaona ashabul kahfi na kujua ile pahali waliwepo, kimantuk namna ilivyo hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo kwa hapo aliwafisha wale ashabul kahfi, wakafishwa, Mwenyezi Mungu akachukua roho zao. Sasa wale ambao walijuzwa, wale ambao walijua wako wapi, wakagawanyika. Wengine wakasema faqalu ibnu alaihim bunyanan, wajengeeni juu yao jengo. Rabbuhum a'lamu bihim, Mungu wao ni mjuzi zaidi kwa wao, awajua zaidi wao. Hili la kwanza. La pili, qala alladhina ghalabu ala amrihim, wakasema wale ambao kwamba walishinda juu ya jambo lao, lanattakhidhanna alaihim masjida, wallahi tutawafanyia au tutawajengea juu yao masjida, tutawajengea msikiti. Hizi ndio ahwali zilizotokea baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwajuza watu fulani pahali waliwepo hapa ashabul kahf. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza ataka kuonyesha dalili ala qiyami saa, kusimama Kiyama. Mwenyezi Mungu ataka kuonyesha kwamba kuna wakati utafika watu watakufa alafu watafufuliwa. Katika aya hii sababu lengo kubwa Mwenyezi Mungu kuwajuza wale watu ambao waliwajua wako wapi Ashabul Kahfi, na wanawazuoni wanatuambia baadhi yao walikuwa ni makafiri na baadhi yao walikuwa ni Waislamu, yani wanao dini. Katika hivi vikundi viwili ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajuza. Kwa hivyo dalili kubwa au hikma kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulifanya hili, kuwajuza watu Ashabul Kahfi, an yuqima dalilan ala qiyami as-sa'ati wal ba'thi ba'da al-maut, ni kutaka kuwajuza watu kusimama kwa kiyama, kwamba ni jambo ambalo kwamba halina budi kitasimama na watu watafufuliwa. Dalili kubwa ni nini? Dalili kubwa ni hawa Ashabul Kahfi. Dalili kubwa kwamba kiyama kitasimama na watu watafufuliwa, dalili kubwa ni hawa Ashabul Kahfi, kwamba Ashabul Kahfi ma ziltum ala qaidi alhayat, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwalaza wao usingizi ambao kwamba ulikuwa ni mrefu sana, kisha akafanya nini? Akawaamsha, wakawa wamerejea katika maisha yao ya kawaida. Sasa hili ni jambo la hapa hapa duniani tu, Mwenyezi Mungu amelifanya, amewalaza 300 wazdadu 9. Baada ya hapo akawaamsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana uwezo kufisha watu alafu kuwafanya nini? Kuwafufua. Kwa hivyo ndio wakadhalika a'tharna alaihim liya'lamu anna wa'da Allahi haqqun wa anna as-sa'ata la rayba fiha. Kwa hivyo ilikuwa lengo kubwa ni kuwaonyesha dalili hawa ambao walikuwa hawaamini jambo la watu kufufuliwa, hawaamini kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaonyesha hawa Ashabul Kahfi, kuwasimamishia dalili na kuwaonyesha kwamba kiyama kipo na watu baada ya hapo watafufuliwa. Thumma yaqulu Allah, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, idh yatanazauna bainahum amrahum. Mafhumu ya hapa ayuha al-ikhwa ni kwamba tayari Mwenyezi Mungu baada ya kuwajuza wale watu, hapo hapo akawafanya nini? Akawafisha Ashabul Kahfi. Sasa kupatikaniwa mapote mawili katika wale watu waliojuzwa Ashabul Kahfi, kukawa hunaka fariqani, kuna vipote viwili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia idh yatanazauna bainahum, amwambia kumbuka Muhammad, wakati waliposhindana bainahum, baina ya wao wale waliojuzwa pahali pa Ashabul Kahfi, amrahum, kuhusiana na jambo la Ashabul Kahfi. Ikrima atuambia kana minhum ta'ifatun qad qalu tub'athu al-arwah wala tub'athu al-ajsad. Kulikuwa kuna kipote cha sema kwamba tub'athu al-arwah, roho ndizo ambazo kwamba zitafufuliwa, wala tub'athu al-ajsad, wala ziwiliwili hazifanyi nini? Hazifufuliwi katika vile vikundi. Fab'atha Allahu ahla al-kahf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawainua hawa Ashabul Kahfi kuwaonyesha dalili na hujja kwamba roho na ziwiliwili zote zitafanya nini? Zitafufuliwa. Wadhakara ghairu wahidin min as-salaf annahu kana qad hasala li ahli dhalika az-zaman shakkun fi al-ba'th wa fi amri al-qiyama. Baadhi ya wanazuoni wametaja kwamba Katika watu wa zama zile za Ashabul Kahfi walikuwa na shaka katika kufufuliwa kwa watu na katika kusimama kiyama. Mwenyezi Mungu kuwaletea dalili ndio akawaonyesha hawa nani? Ashabul Kahfi. Wakadhalika a'tharna alaihim liya'lamu anna wa'da Allahi haqqun wa anna as-sa'ata la rayba fiha. Idh yatanazauna, kumbuka ya Muhammad, walipogongana, waliposhindana, bainahum, baina yao, amrahum, kuhusiana na jambo lao. Faqalu ibnu alaihim bunyanan, baadhi wakasema kwamba ibnu alaihim bunyanan, wajengeeni juu yao jengo. Rabbuhum a'lamu bihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala a'lamu bihim, ni mjuzi zaidi kwa wao, awajua zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi tunalolitaka, maadamu waisha kufa, ibnu alaihim bunyanan, wajengewe jengo fulani. Qala, walitaka hawa an yuhafidhu ala hadhihi alayati alilahiyya, kusema maneno haya walitaka kuhifadhi alama hii ya Mwenyezi Mungu, dalili hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu watu wa zamani ilikuwa sana wanahifadhi tarikhi zao. Chochote kinachotokea basi kinawekwa alama fulani, kinaandikwa juu yake hakadha, ili ipate watu kupata mauidha na kupata ibra kupitia jambo kama lile. Sasa hawa ashabul kahfi walipokuwa ni fityatun amanu birabbihim, ni vijana ambao wamemwamini Mola wao, wana msimamo, wamejitolea katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamekimbia kwa sababu ya dini yao, wameikimbia dunia mpaka wakaenda kwenye pango. Sasa wajengewe liyakunu mathalan li ahli al-aqida, wawekeeni hii ni alama ya ujenzi ili ipate kuwa ni dalili au ni alama ya watu wote ambao kwamba wamejipamba na aqida na wamekuwa na imani na msimamo juu ya dini yao. Na iwe ni dalili pia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yoyote mwenye kushikamana na yeye, mwenye kushikamana na dini yake akawa na msimamo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humnusuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humdafi, humtetea mtu kama yule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwekea uchajo wake mpaka qiyam saa. Ndio ibnu alaihim bunyanan, wawekewe alama fulani ya ujenzi, kwa sababu ni watu ambao kwamba leo mtu ataweza kuja kuzuru, atapata ibra fulani kupitia wao, sababu walijitolea katika njia ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni baadhi waliosema hivyo, kuambia baadhi wengine, ibnu alaihim bunyanan, jengo aina lolote tu, mutlaqul bunyan. Fa'aradahum akharun, wengine wakawapinga. Wanazuoni wanatuambia kwamba hiki kikundi kingine ni almu'minun, ni waumini, walikuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa walipotoa kauli kama hii kwamba wajengewe jengo aina lolote, basi kikundi kingine hiki wakasema la, wakatoa rai yao. Wakasemaje? Wakasema kwamba bi anna albinaa yajibu an yakuna masjidan, sawa, wajengewe jengo, lakini jengo kama hili ni lazima liwe ni nini? Ni msikiti. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida. Qala alladhina, wakasema wale ambao kwamba, Ibn Jarir Tabari asema katika waliosema hapa kuna kauli mbili, mmoja wao innahumul muslimun, Waislamu hawa.
Kwa sababu gani? Sababu wasema kujenga msikiti ni katika sifa za nani? Za Waislamu, ni katika sifa za waumini. Kwa hivyo hawa ambao kwamba waliosema qala alladhina, walisema wale ambao kwamba, ina maana hawa walikuwa ni Waislamu na ni waumini. Ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjida, wallahi tutawajengea juu yao masjida, msikiti. Liyakuna mawdi'an lisujudi lillah, ili ipate kuwa pahali hapa ni pahali pa kusujudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walilibadati, na ni pahali pa kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini? Liyatanasaba ma hadhihi alaya alazima alkhalida. Mmefanya hivyo kwa sababu ipate kuchukuana pamoja na tukio hili la ashabu al-Kahf, maadamu wao ni vijana wenye imani, wamekimbia kwa sababu ya dini yao, yakatokea ya kutokea mpaka wakafa. Ni ishara nzuri, ni dalili nzuri. Mtu akiwaona atapata mauidha, atapata ibra. Kwa hivyo na sisi tutawajengea msikiti ili watu wapate ibra, waje kumsujudia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida, tutawajengea msikiti. Kuna masala ya binau almasjid ala alqubur, kujengwa misikiti juu ya nini? Juu ya makaburi au karibu na makaburi. Kwa mtizamo wa aya hii, lanattakhidhanna alaihim masjida, kwamba wallahi tutawajengea juu yao nini? Msikiti, ya juzu, yafaa. Kwa sababu lau kama ilikuwa haifai, basi raddi ingekuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akamwambia msifanye hilo, hilo halifanye nini? Halifai. Lakini ikaja lanattakhidhanna tena kwa nun ya tawkid athqila na lamu alqasam, lanattakhidhanna, wallahi tutawafanyia au tutawajengea alaihim masjida. Na lengo sio kwamba watu wataka kwenda kuabudu yale makaburi wala kwenda kuyasujudia yale makaburi. Hakuna muumini wa kufanya hilo, hakuna muumini. Muumini yoyote mwenye imani yake anamsujudia nani? Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna misikiti mingapi ambao kuna makaburi? Misikiti mingi sana. Itoshe msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaburi la Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaburi la bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Abu Bakar na Sayyiduna Umar liko wapi? Lipo msikitini. Tena msikiti ulipanuliwa likaingizwa ndani. Hivyo nataka kuniambia wewe, ukienda kule msikitini waenda kumsujudia Mtume? Waenda kumnyenyekea Mtume? Au wamsujudia Mola wako? Wamsujudia Mola wako. Na ndio nahi zote ambazo kwamba zimekuja kwamba watu wasijenge misikiti kwenye kaburi, ni nahi za kuonyesha kwamba wale walikuwa wakikusudia ile kaburi. Ile kaburi yenyewe haswa ndio yenye kusujudiwa. Ndio laana Allahu alyahuda wan nasara alladhina, Mwenyezi Mungu atawalani Mayahudi na Manasara ambao ittakhadhu qubur anbiyaihim masajida. Hadithi zote zilizokuja ni kwamba wale walikuwa waikusudia yale makaburi yale ndio wanayofanya kwamba ni misikiti, na wale wafa wawasujudia, ndio makusudio yake. Ndio Mwenyezi Mungu akalani kitendo kama kile, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza.
Sababu kubwa ni hilo. Lakini ikiwa kaburi mathalan ala sabili al-iftirad, mbele ya kibla hapa kuna kaburi, ukiingia hapa hata habari unayo wewe ambao kwamba huja kuswali, hata habari huna wewe. Umeingia kusudio lako, imani yako, akida yako, umekuja kumsujudia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu utaswali msikiti gani wewe usipate kaburi mbele? Biri niambie msikiti yoyote ambao kwamba utaswali wewe usipate kaburi mbele. Ni lazima masafa fulani ukienda tu mbele utakutana nini? Na kaburi. Au uswali misikiti yote. Ni lazima tu kata masafa fulani. Hapa ukikata masafa mpaka Alidina hapa utapata nini? Utapata makaburi hapa mbele yetu. Sasa tuswali katika msikiti kwa sababu mbele yake kuna makaburi? Tupate ufahamu wa usawa. Kukatazwa kitendo kama kile, wale walikuwa wayakusudia, waenda kuyasujudia yale nini? Yale makaburi. Lakini almu'min as-sadiq, mu'min wa kweli akiingia msikitini, yeye kusudio lake ni kwenda kumsujudia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ghair, sio mwingine. Na ikiwa watu wako wanafanya namna hiyo, basi haifai, halifai hilo, bali yaenda ikawapelekea katika shirki ikiwa wafanya namna hiyo, wafanya kitendo hiko. Masala ni marefu sana masala haya, na kunao adilla nyingi sana. Thaniyan, masala haya ni masala fiqhiyya, ni masala ya kifiqihi, sio masala aqadiyya. Wanawazuoni wamekhtalifiana kama kukhtalifiana katika masaili mengine. Wanazuoni leo fiqh wamekhtalifiana katika kupiga bismillah, wamekhtalifiana katika kunuti, wamekhtalifiana katika mambo mengi sana ya kifikihi, kama walivyohtalifiana kule, na katika hili pia wamefanya nini? Wamekhtalifiana. Kwa hivyo ni ikhtilafu ya wanazuoni, halipelekei wewe au mimi kukufurisha wewe, kukutoa katika dairatul islami, kukukejeli, kufanya kadha, kuleta fujo na. Ni kama walivyohtalifiana katika masaili mengine ya kifikihi, na katika hili wamefanya nini? Wamekhtalifiana. Qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida, wakasema wale ambao kwamba wameshinda juu ya jambo lao, lanattakhidhanna, wallahi tutawafanyia alaihim, juu yao, masjida, tutawajengea msikiti. Hadhihi mas'ala. Thumma qala Allah, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bilghaibi wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum qul rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil fala tumari fihim illa mira'an zahiran wala tastafti fihim minhum ahada. Sayaqulun, watasema. Kina nani hao watakaosema? Wanazuoni wanatuambia ni Manaswara. Walimjilia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Manaswara kutoka Najran wakaja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikapita tarikhi utajo wa ashab al-Kahfi pale baina Manasara na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakawa sasa wanasema wengine wasema walikuwa ni watatu, rabi'uhum kalbuhum. Wengine wasemaje? Walikuwa ni watano, sadisuhum kalbuhum. Pale pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna Waislamu. Waislamu wakasema kanu sab'a, hawa sahabu al-Kahfi walikuwa sab'a, thaminuhum kalbuhum. Ndio sayaquluna, tasema wale Nasara Najran, Katika riwaya nyingine ni Mayahudi. Thalathatun, tasema ashabul kahfi walikuwa ni watu watatu. Hum thalatha rabi'uhum kalbuhum, wanne wao ilikuwa ni yule jibo wao. Wayaquluna, wengine watasema khamsatun, ni watano, sadisuhum kalbuhum, wasita wao kalbuhum ni mbwa wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia rajman bil ghaib. Kauli hii ambayo kwamba wanaosema kwamba ni watatu, wanne wao ni jibwa, au ni watano, wasita wao ni jibwa, rajman bil ghaib ni kauli ya dhanna isiyokuwa na dalili. Bimaana kauli hii ambayo kwamba walisema manasara au mayahudi ni kauli ambayo kwamba haina nini? Haina dalili, ni kauli ya urongo. Rajman bil ghaib. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, watasema sasa hawa wenye kusema mara ya pili hawa ni almuslimun, ni Waislamu. Walitoa kauli yao wakasema sab'atun, walikuwa ni watu saba, wa thaminuhum kalbuhum, na wanane wao ni jibwa lao. Kauli hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuifanya nini? Hakuipinga. Kauli mbili za nyuma Mwenyezi Mungu alizipinga, ya maana sizo, ni urongo. Hii ni ya Waislamu ambao sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuipinga kauli hii. Ndio almufassiruna wanatuambia kwamba kauli hii ndio qaulul haq, ni kauli ya nini? Ya haki. Walikuwa ni saba, wa thaminuhum kalbuhum. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalilun. Waambie Muhammad, Rabbi, Mola wangu, a'lamu bi'iddatihim, ni mjuzi zaidi wa idadi yao, idadi ya hao ashabu al-kahfi. Ma ya'lamuhum, hawawajui wao ashabu al-kahfi, illa qalilun, isipokuwa watu wachache. Na hapa kuna masala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotegemeza kwamba yeye ni alamu, ni mjuzi zaidi, halipingani kwamba mwingine hawezi kulijua. Mwenyezi Mungu aweza akamjuza mwingine kama alivyomjuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na hawa ashabul kahfi. Sije kapitikia Mwenyezi Mungu asema qul rabbi a'lamu bi'iddatihim, hakuna ajuae. La, Mwenyezi Mungu yeye ni mjuzi zaidi na kunao uwezekano wa kumjuza mtu mwingine kama alivyomjuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qul rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum, hawawajui wao, illa qalilun, isipokuwa watu wachache. Ibn Abbas asema wa ana min alqalil, na mimi ni katika hao wachache. Hibru hadhihi al-umma, mwanachuoni wa umma huu Ibn Abbas, ambaye aliombewa Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Allahumma allimhu at-ta'wila wat-tafasil, Mungu mjuze yeye. Alipofika katika neno hili ma ya'lamuhum illa qalilun, akasema wa ana minal qalil, na mimi ni katika hao wachache niliojuzwa kuhusiana na hawa ashabu al-kahfi. Na hapa yashiria kwamba pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutukalifisha sisi lazima tujue idadi. Kitu ambacho kwamba tatakaniwa ni sisi kupata ibra kupitia hawa ashabu al-kahfi kwa kazi ambayo walioifanya. Au umejua idadi ndio nini? Ni ibra na mauidha kupitia kwa hawa ashabu al-kahfi.
Tujue kwamba ni fitya ashidda fi dinihim farru wadhahu fi sabilillah walajau ila alkahf fafaala Allahu bihim ma faal waja'alahum ayatan wa ibratan wa mathalan wa qudwatan. Hili ndio latakaniwa hili. Ama kugombana baina yangu mimi na wewe, useme wewe ni kadha, wao ni kadha, wao ni kadha, ma amarana Allahu bi. Mwenyezi Mungu alituamrisha kwa hilo. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukataza kabisa, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fala tumari fihim, usishindane kuhusu wao. Fala tumari fihim, usishindane fihim, kuhusu wao ashabul kahf, illa miraan dhahira, isipokuwa mjadala ambao wa dhahiri tu. Isipelekee jambo hili ukashindana na mtu ushindani ambao kwamba ni wa taasub wa kutoka katika moyo mpaka ikawatoa katika mipaka ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu amemkataza aslan Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulifuatia ushindani wa jambo hili. Fala tumari fihim illa miraan dhahira. Wanazuoni wanatuambia baadhi ya watu wanakuja wakuulize, haya ilikuwa ni zama gani? Zama za mtume gani? Pahali gani? Walikuwa ni wangapi? Majina yao, jibo lao ilikuwa uko namna gani? Jina lake. Yote haya fala tumari fihim illa miraan dhahira, usijadili kuhusu wao. Jambo kubwa ni ibra na mauidha kupitia wao, ili tuwaige na sisi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia pana hikma zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufichia wakati wa Ashabul Kahfi, zama za Ashabul Kahfi. Hakutuambia ni zama fulani, hakutuambia ni pahali fulani katika Al-Qur'anul Karim. Sababu yawezekana kwa mwanadamu akiambiwa ni watu fulani akasema, bali hili haliwezi kutokea kwa watu wengine bwana, Mwenyezi Mungu amewahusishia ni watu fulani kadha basi. Kwa hivyo mimi na wewe barabara hatuwezi kuwa na imani tukawa na msimamo na dini yetu. Hili lilikuwa la watu fulani peke yao. Mwenyezi Mungu kama alitaja ni pahali fulani, pia mwanadamu angesema jambo hili la watu wa pahali fulani peke yake. Lakini yote haya Mwenyezi Mungu ameyaficha, hakutuambia katika Al-Qur'anul Karim ni pahali gani, ni zama gani, majina yao, jibu lao lilikuwa namna gani, yote ameyaficha. Ametuelezea namna gani ahwali zao, namna walivyokuwa. Hili ndio la kuigwa. Fala tumari fihim illa miraan dhahira wala tastafti fihim minhum ahada, wala usitake fatwa. Wala tastafti fihim minhum ahada, wala usitake fatwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wala tastafti fihim, wala usitake fatwa, dalili, hujja, fihim, kuhusu wao ashabu al-kahfi, minhum, kutoka kwa hao Mayahudi, hao Manasara. Usimtake yeyote katika wao fatwa kuhusu wao na kuhusu ashabu al-kahfi. Vile vile nilivyokusimulia mimi katika Al-Qur'anul Karim ndivyo namna walivyokuwa ashabu al-kahfi. Leo utaona watu wengi leo kuhusiana na ashabu al-kahfi huuliza hawa walikuwa namna gani, majina yao, sijui wengine waandika kwenye karatasi zile kadha kadha kadha, namna hiyo, Kitmir, sijui nini, majina huandika yale. Fala tumari fihim illa miraan dhahiran wala tastafti fihim minhum ahada wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Wadhkur rabbaka idha nasit wa qul asa an yahdiyani rabbi liaqraba min hadha rashada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala taqulanna, wala usiseme li shay'in, kukiambia kitu, inni, hakika yangu mimi, fa'ilun dhalika, ni mwenye kukifanya hiko kitu, ghadan, kesho. Isipokuwa ukisema hivyo basi tegemeza illa an yasha Allah, mpaka atake nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kusema hivi hivi tu kwamba kesho nitafanya pasina kusema insha Allah, hilo usilifanye yeye Muhammad, kwa sababu kesho si yako. Wacha kesho, lahadha ambayo kwamba ziko mbele yako wewe huzijui kwamba utafika au hutofika. Kwa hivyo wakati unapolisema jambo aina lolote kwamba nitalifanya mimi, tegemeza nini? Mashiatullah, nitalifanya hili insha Allah, kesho insha Allah, kesho kutwa insha Allah. Na kesho sio kwamba kesho ya kesho baada ya leo, usifahamu hivyo kwamba wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan, kwamba ile kesho baada ya leo. Naam, hiyo inaingia, lakini hata kama baada ya mwezi mmoja, baada ya mwaka, baada ya masiku, ukikariri jambo kutaka kulisema hata ikawa ni baada ya mwaka mmoja, basi useme nini? Useme insha Allah. Sije ukafahamu ni kesho tu, ha? Mwezi ujao nitalifanya, ukanyamaza kimya. Usiseme nini? Insha Allah, kwa sababu Qur'ani inakwambia ghada, kesho, ndio useme insha Allah. Kesho kutwa a, mwezi ujao a, mwaka ujao la. Hii kesho hili inatanganya muda wa mbele wowote ambao kwamba utafanya nini, utakaokuja. Ukikariri kusema jambo au kutaka kulifanya, basi useme insha Allah. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada. Katika aya hii tumeelezea katika darsa za nyuma kuonyesha rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulielezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuja watu wakamuuliza masala mangapi? Masala matatu. Masala matatu. Makafiri wale wa Makka walitaka kusadikisha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia nendeni Madina kwa Mayahudi, wao vitabu vyao vinao historia ya Mtume Muhammad, mwende mkawaulizie kwa kitu gani tutaweza kumsadikisha huyu Mtume Muhammad. Walipokwenda, naam, wakawaambia nendeni mkamuulize masala mangapi? Masala matatu. Masala ya kwanza ni haya fitya. Masala ya pili ni ar-rajul at-tawaf bi mashariq al-ardh wa magharibiha, mtu ambaye alizunguka mashariq al-ardh na magharibi al-ardh. Sala la tatu ni kuhusu ar-ruh. Nendeni mkaulize, akiwajibu basi msadiki kwamba yeye ni nabii wa kweli, ni nabii wa kweli. Wakaenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza, naam, masala kama haya. Mtume ndio akamwambia saujibukum ghadan, nitawajibu nyinyi kesho, pasina kusema nini, insha Allah. Kwa sababu hiyo wahi ukachelewa kwa muda wa siku 10 na ngapi? 15 nzima wahi ukachelewa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, alimjibu haya au hakumjibu? Alimjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akampatia jawabu zote, jawabu la ashabul kahfi, jawabu la Dhulqarnain, yasalunaka anir ruh, yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumjibu ndio akampatia mwongozo, akamwambia wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukweli wake na kwa uaminifu wake akatufikishia sisi neno kama hili na sisi tupate kuedheka. Illa an yasha Allah, mpaka atake nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadhkur rabbaka idha nasit, mtaje Mola wako idha nasita, pindi utakapo sahau. Mtaje Mola wako idha nasita, pindi utakapo sahau. Katika aya hii wanawazuoni wanatuambia kuna kauli mbili katika tafsiri. Tafsiri ya kwanza, aya kama hii au kipande kama hiki kina mafungamano na maneno yaliyotangulia. Bimaana annaka, hakika yako wewe Muhammad, in qulta, ukisema saafalu ghadan kadha, nitafanya kesho jambo kadha, alafu wanasita an taqula insha Allah, ukasahau kusema nini? Insha Allah. Thumma tadhakkarta ba'da dhalika, kisha ukakumbuka baada ya hapo kwamba mimi nimesahau kusema nini? Insha Allah. Pale utakapokumbuka basi faqul insha Allah. Mafuhumu? Pale utakapokumbuka pale ndio ile wadhkur rabbaka idha nasita, mtaje Mola wako, bimaana sema insha Allah idha nasita, pindi utakapofanya nini? Utakaposahau. Zamani ukisema kesho nitafanya, pasina kusema insha Allah ukasahau, baada yake ukakumbuka, pale pale upatilize useme nini? Insha Allah. Hilo la kwanza, hilo la kwanza, na ndio kauli ambayo kwamba iko dhahir, kauli ambayo iko dhahir kulingana na mtizamo wa aya, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Na kauli hii ndio kaulu aljumhur. Alqaulu thani, kauli ya pili, wadhkur rabbaka idha nasita, mtaje Mola wako pindi utakaposahau, kwamba kipande hiki hakina mafungamano yoyote na maneno yaliyotangulia, ni kipande mustaqil. Bimaana idha waqa'a minka an-nisyan li shay'in, ikikutukia wewe kusahau kwa kitu chochote, basi fadhkurillaha, mtaje nani? Mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ile nisyani yatokamana na shaitani. Kwa hivyo tuna kauli mbili hapa. Kauli ya pili ndio hii, wadhkur rabbaka idha nasita, ukisahau kitu chochote, ukisahau kitu chochote fanya haraka umtaje nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wanazuoni wanatuambia ukithirishe kumswalia nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi lile jambo moja kwa moja litafanya nini? Litakuja. Sababu ukisahau kitu upande na pressure tena kadhaa, upige mayowe, kwa nini? La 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 la, udhkurullah, mtaje Mola, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, mesahau, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allahumma salli ala Muhammad ali Muhammad, Allahumma salli ala.
صلوا على النبي.
Basi hapo hapo Mwenyezi Mungu atakuletea faraja, utakifanya nini? Utakikumbuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu an-nisyan min ash-shaytan, kule kusahau yatokamana na nini? Na shaitani, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuelezea katika Al-Qur'an Al-Karim kuhusu fata Musa, kijana wa Musa, aliposema wama ansanihu illa ash-shaytanu an adhkurahu. Na akasema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, istahwadha alaihim ash-shaytan fa ansahum dhikra Allah. Shaitani amewatawala akawasauzisha wao kumtaja nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wakati unaposahau wewe ujue shaitani afanya kazi yake moja kwa moja. Kumbuka kumtaja nani? Mola wako, useme la ilaha illa Allah au useme Allah Allah Allah. Wadhkur rabbaka idha nasita, mtaje Mola wako idha nasita, pindi utakaposahau. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atuambia katika aya nyingine pia, waman ya'shu an dhikri rrahman nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Wadhkur rabbaka idha nasita wa qul asa an yahdiyani rabbi liaqraba min hadha rashada. Na useme e Muhammad, asa an yahdiyani rabbi, wenda akaniongoza mimi Mola wangu katika hili njia ambayo kwamba ni ya karibu zaidi ya uongofu. Thumma yaqulu alhaq, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia sasa, walabithu fi kahfihim, atuelezea ule muda halisi waliokaa wale nani, ashabul kahfi. Tuambia walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a. Tukomeni hapa, naona wakati hatutaki kupitisha wakati kwa sababu kuna wengine wanakwenda kazini, wengine wana shughuli zao. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau fungu lako la dunia. Tumepata haya machache, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakati wetu umefika. Insha Allah, panapo majaliwa, insha Allah kesho tutaendelea na aya zinafuatia insha Allah.
Sallu ala nabi, sallu ala habibikum, swalieni mtume.
Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala اللهم خير وأعنا عليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
رمضان شهر.